Studio za Supa Breakfast tuko naye katibu mkuu kutoka Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, asante.
Karibu sana sana sana. Leo ni Sabasaba na sikukuu hii ina uwiano wa moja kwa moja na wizara yenu.
Kabisa.
Hebu tueleze mwaka huu kabla tujaenda kwenye Sabasaba, lakini kuna kitu nilikuwa nafuatilia mitandaoni nikaona Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuna kitu mmekiandaa kinaitwa Total Industrial Solutions. Hii maana yake ni nini hasa?
Total Industrial Solution ni kujaribu kuwa na mfumo ambapo tutajenga viwanda katika maeneo yote ambayo yanafikika na hasa maeneo ya vijijini, maeneo ambayo hayafikiki na viwanda kwa urahisi.
Naam.
Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu pale ni kwamba kiwanda hiki unaweza ukakitengeneza ndani ya muda mfupi, kikawa kimekamilika. Ndio maana kuna 6 6 6. Ndani ya miezi 6 unajenga kiwanda ambacho kinaanzia thamani ya shilingi milioni 6 mpaka milioni 600.
Ngoja kwanza. Yaani unataka kuniambia Mtanzania leo hii ambaye ana ndoto ya kuanzisha kiwanda akiwa na milioni 6 anaweza akajikita kwenye hilo?
Kabisa kabisa.
Hebu nieleze vizuri, sijaelewa. Kwa sababu kuna watu wana milioni mpaka 50, 20, anakuambia bana, mimi bado mtaji wangu ni mdogo, kiwanda mimi nimiliki kiwanda mimi siwezi.
Tulichokiangalia pale ni utafiti mkubwa ambao umefanyika wa kisayansi. Kwa mfano, tuchukue mfano wa kiwanda cha sukari.
Ndio.
Kiwanda kikubwa cha sukari ni bilioni 500, 600 mpaka 800. Lakini katika mfumo tulionao wa Total Solution, kiwanda chetu sisi kikubwa cha sukari ni cha milioni 600 na kinawezekana kabisa kikatengenezwa ndani ya miezi 6 mpaka 8 kikawa kimekamilika.
Ndio.
Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 20 za sukari kwa siku kwa kuchakata miwa tani 200 kwa siku. Tunadhani huu ndio ufumbuzi wa matatizo ambayo tumekuwa nayo muda mrefu. Unakumbuka serikali inajenga kiwanda kinaitwa Mkulazi, kimeanza mwaka 2016 mpaka leo hata kilo moja hatujui itaingia lini sokoni.
Miaka 6 baadaye.
Miaka 6. Lakini sasa tumekuja na mbinu tofauti, mbinu mbadala kwamba ndani ya miezi 6 basi tu, hiyo ni catch up inaitwa katika economics. Na ukiangalia nchi nyingi zimefanya hivyo, nchi nyingi ambazo zinauza sana sukari nje, wakulima wenyewe wanashiriki katika kuuza na kutengeneza sukari. Kwa hivyo viwanda vidogo katika maeneo ya wakulima itawezekana kabisa kupeleka hivi viwanda. Kwa mkoa wa Morogoro kwa mfano, tayari tuna oda mpaka sasa hivi 3. Viwanda hivi vitafungwa pale na vitaondoa kabisa ile shida ya mtu anatafuta sehemu ya kuuzia miwa. Labda viwanda vikubwa vikishanunua miwa anasema mwaka huu inatosha, miwa inatupwa. Kwa hiyo ndio maana naita ni total solution. Lakini watu wangeuliza hapa naingiaje katika kiwanda? Sina ardhi.
Na ndio hicho, ina maana gani kwa mfano hata huyu mkulima mdogo ambaye analima miwa lakini hajioni kama mtu ambaye anaweza akafanya value addition hadi mwisho?
Sasa kwa nini Total Solution? Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara vile vile ndio inasimamia uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia ile Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEC.
Ndio.
Lakini vile vile tuna mradi wa kusaidia viwanda vidogo vidogo, ile inaitwa CANV. Kuna watu wa Azania Benki, kuna watu wa VETA, kuna watu wa NSSF.
Ndio.
Ile facility ipo tayari. Kwa hiyo tunachokifanya, mtu anataka kiwanda, tutamlink na facility zote ambazo zipo ndani ya wizara. Kwa hiyo na sisi tunaongeza ile speed kwamba hata pita sasa desk moja kwenda lingine. Ni mradi ambao tuta review sisi wenyewe. Lakini mashine hizi zinatengenezwa na taasisi ambazo zote ziko chini ya wizara. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukazi manage. Kuna watu wa Kamatech, kuna watu wa TEMDO, kuna watu wa SIDO.
Ndio.
Tunakaa nao na kwa muda mrefu wametengeneza mashine lakini zinaishia kwenye maonyesho. Tumesema sasa waingie kwenye vitendo.
Kama hivi Sabasaba tunaona kila mwaka tarehe 7.
Kila Sabasaba unaona unapewa gari, unaambiwa hii gari imetengenezwa Tanzania, hizi mashine zimetengenezwa Tanzania. Kwa hiyo tulichokifanya kwanza, tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ukiangalia katika utekelezaji wa bajeti, fedha nyingi mwaka huu zimetolewa na hizi taasisi nyingi zimepewa fedha na serikali kupitia katika bajeti ya serikali kukamilisha hizo shughuli zao, wamezikamilisha na ile mitambo sasa watu wameiona pale Sabasaba.
Ndio. Ndio.
Pale Sabasaba penyewe wamepata oda na wanaendelea kupata oda mpaka tunajiuliza kama kweli walikuwa hawana uwezo wa kutengeneza hizo mashine, kama hizo oda watazitimiza. Lakini kila siku wanapata oda, watu wakiangalia ile mashine Wanaona kabisa hapa kuna solution ya matatizo ambayo wanayafahamu.
Kuna mashine niliona kwenye haya maonyesho ya mwaka huu. Hii mashine, yani mkulima wa mahindi kwa mfano, anapoenda kuvuna mahindi yake mpaka yale mabuha na kila kitu, yani kuna namna yanaweza kufungashwa kwa sababu ile ni chakula ya mifugo, chakula cha mifugo kile. Kwa hiyo mpaka inavyofungwa ile, kuna mashine ya kufunga mabeli yale.
Yes. Yeah.
Ah,
Na hiyo ndio naingia kwenye total solution, kwa sababu kwa muda mrefu tunafuga ng'ombe, watu wanatembeza ng'ombe kuanzia Mwanza mpaka Dodoma anatafuta malisho.
Malisho
Lakini kwa zile mashine sasa, mkulima wa mahindi yale mabaki ambayo huwa yanatupwa, ile mashine inayakatakata yote inatengeneza chakula cha mifugo, basi inawezekana kutumika katika malisho
anafaidika na mahindi atakayouzwa pamoja na mabua yanayobaki.
kabisa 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 kabisa.
Ah, see. Sasa Profesa, labda kwenye hii Total Industrial Solutions mategemeo ni yapi haswa ya muda mfupi na muda mrefu?
Kwanza kazi kubwa ambayo tumeangalia pale, tuna shida ya bei kupanda panda, na kupanda kwa bei inatokana na msukumo wa demand and supply.
Ndio.
Kwa hiyo tumeangalia tuna constraint kubwa ya supply katika maeneo mengi. Tuna mafuta ya kula, na ukiangalia mashine kubwa ambayo tumewekea nguvu sana ni ya mafuta ya kula.
Mafuta ya kula kwa mfano.
Kwa hiyo tutahakikisha ndani ya miaka 2 maximum tuweze kujitosheleza kwa bidhaa kama mafuta ya kula. Haiwezekani tunaagiza karibu 60% ya mafuta ya kula kutoka nje, wakati tuna kila sehemu Tanzania unaweza kupanda alizeti ikatoka. Kwa hiyo utakuta kuna mashine pale ile ya kuchakata alizeti. Mashine ile ni milioni 76, kiwanda kinakuwa kimekamilika.
Okay.
Double refinery. Kwa hiyo mpaka sasa hivi pale kuna oda zaidi ya 10 zile mashine. Kwa hiyo tuna uhakika inazalisha tani 1 ya mafuta kwa siku. Kwa hiyo zikisambaa katika maeneo ambayo kuna wakulima, kwanza zitachochea kilimo, lakini vile vile zitaimarisha zile biashara kwamba sasa mkulima akishazalisha sio wao watakaopika sokoni, labda atafikisha kwenye kiwanda, watachakata double refined, wengine watajiunga pale wafanya biashara.
Ndio.
Na si bahati nzuri tuna Tantrade, ni kazi yao kutafuta masoko. Tutafuta masoko nje ya nchi na ndani ya nchi ili kuhakikisha kwamba kweli hiyo inakuwa ni total solution.
Na ndani ya nchi.
Lakini vile vile pale tumetarget ajira.
Ndio.
Tuna tatizo kubwa la ajira, vijana wengi hawana ajira. Tuna uhakika kwamba kwa uzalishaji wa mashine hizi za kisasa itawezekana vijana wengi kuingia katika ajira katika maeneo huku walikozaliwa, kwa sababu kwa mfano pale Panda Mbili kabla hujaingia Dodoma inaonekana ni mbali na mji. Pale eneo lile mpaka Kongwa vitawekwa mashine 10 za namna ile ambazo zinazalisha tani 10 kwa siku za mafuta ya alizeti double refined, na pale ni barabarani.
Double refined.
Tutatafuta wawekezaji wengine waje kuchukua yale mafuta kuya package katika viwango vya kimataifa. Tuna TBS, tutahakikisha mafuta yale yanaweza kufika soko lolote lile duniani, yamekidhi viwango, na kunakuwa na viwanda katika maeneo inaonekana kama ni rural, lakini sio rural, ni urban, kwa sababu tayari ipo closer na main road.
Yamekidhi viwango.
Ndio kitu tunachokifikiria hicho.